Fahamu, lakini ninatamani pia Mungu na Roho Mtakatifu wakusaidie kuyatazama na kuyasikia kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwanza niseme kwa nini tunafikiri tunahitaji kuaddress kundi hili katika kiwango cha diocese. Wazee wengi wamejikuta wakiwa na changamoto mbalimbali, changamoto zilizopo ndani ya nyumba za ibada, changamoto zilizopo katika jamii, lakini pia changamoto zilizopo katika mifumo ya kimaisha ya uendeshaji, kwa maana maisha ya kawaida katika serikali na mambo yanayofanana na hayo. Kanisani tunakutana na wazee wenye changamoto nyingi. Mzee huyu ameanza kupata shida ya kusikia, kwa hiyo anakuwepo kwenye ibada lakini hasikii sawasawa kinachoendelea kwenye ibada. Kwa anaweza akawepo kwenye ibada akatoka kwenye ibada na hakuweza kusikia sawasawa kinachoendelea. Mzee huyu amekuwa na changamoto ya afya, kwa kelele ni tatizo kwake, na anapokwenda kwenye ibada anatafuta, yani moja ya vitu ambavyo vinamhangaisha ni kutafuta kona ambayo atakaa, kwa sababu kelele za vyombo zinamsumbua. Wakati mwingine matumizi yetu ya microphones, hizi microphones kwenye nyumba za ibada nyingi hazijapimwa, hazijawekwa katika ubora ambao unamsaidia mtu kusikia kwa usahihi. Kwa hiyo kuna mzee mwingine anaingia kwenye ibada lakini zile microphones zinamsumbua sana kwa sababu haelewi, hasikii. Lakini nadhani hii ninayotumia sasa hivi haikusumbui. Kama haikusumbui, punga mkono wako namna hii. Inaowasumbua ni wengi. Kama haikusumbui sauti inayotoka hapa, punga mkono wako hivi. Lakini wengi wanapata shida pia za microphones ambazo zinatumika kanisani. Lakini katika jamii wazee wana changamoto zao nyingi tu. Wazee hawakufanyiwa maandalizi ya kuwa wazee. Kwa hiyo umri ulienda, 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 ghafla akawa mtu amekuwa mzee na hakujiandaa kuwa mzee. Na kama alikuwa ni mtumishi katika serikali au katika sekta yoyote, anaanza kupata changamoto ya kuanzia ofisini alipokuwa anafanya kazi, hakuandaliwa kustaafu. Lakini tunapokutana na wazee wengine ambao wametoka katika vyanzo tofauti, wana mambo yanayoambatana na maisha yao. Wazee wana hofu, wakati mwingine hawajui hofu inayowakabili inatokana na nini. Wazee walikuwa na expectations na matazamio na matarajio kwenye maisha yao, matarajio ambayo sio wazee wote wamepata neema ya kuyafikia matazamio yao. Fikiri mzee ambaye alitamani kuzaa watoto wengi ili wale watoto wamsaidie atakapokuwa mzee, alafu wale watoto akawazaa kweli, na uzee ulipofika wale watoto hawakuwahi kumsaidia, wakawa tatizo kwake. Kwa wazee wanatofautiana kutoka eneo moja na eneo lingine juu ya changamoto zinazowasumbua. Wapo wazee wanaohangaishwa na kufeli, kwamba kuna ndoto ambazo alizitazamia kwamba nikifikisha miaka 55, 60 niwe nimefanya jambo moja, mbili, tatu, lakini huyu mtu hakuyafikia malengo yake. Kwa anahangaishwa na hatia kwenye nafsi, anapata shida ya kutokuweza kutimiza matazamio yake. Mzee mwingine anahangaishwa na kuondoka kwa heshima kwenye maisha yake. Wakati akiwa na nguvu alifanya mambo mengi na aliheshimiwa na wengi, lakini wakati umefika sasa ambapo hana tena uwezo aliokuwa nao jana, na kwa sababu hiyo anapambana na hatia ya kushindwa kuwa na utawala ule ule, kwa sababu amefikia mahali nguvu za kusimamia mambo zimepungua. Kama kuna mtu ananielewa, punga mkono wako namna hii. Moja ya jambo muhimu ambalo asubuhi ya leo natamani kuzungumza na wewe ni wewe kubadilisha mtazamo wako juu ya ndoto ulizokuwa nazo na ukafeli kuzifikia, kubadilisha mtazamo wako juu ya hofu, juu ya maisha yako ya uzee, kupoteza heshima na hadhi. Kama ulikuwa unafanya kazi mahali fulani, ulikuwa unaheshimiwa na dereva wako anakufungulia mlango wa gari, anakupokea begi yako na anakusalimia kwa heshima. Hata kama ni mwanaume Anafanya na magoti hivi ambavyo wanaume hatufanyagi hivi, lakini anakusalimia kwa heshima zilizopitiliza. Lakini leo anakuita we mzee, we mzee, hutegemei tena. Alikuwa anaweza kukuheshimu akakupisha kiti, sasa hakuna mtu anayekupisha kiti. Hello. Haya yote yana hatari ya kumletea mzee kuwa na uzee usiokuwa na utulivu. Nimesema kuhusu familia zetu. Kuna watoto na wajukuu ambao hawana taarifa kwamba wewe umezeeka na kwamba unahitaji uangalizi. Hawaonyeshi kuheshimu kama ambavyo uliweza kutegemea wangekuheshimu na kukutii. Kwa mwisho wa siku, ukiwa ni mtu usiyekuwa na mambo mengi, kwanza unazalisha tatizo moja linaloitwa hasira. Kwa unakuwa mkali mkali kwenye watu wanaokuzunguka na familia, na mwitikio wa ukali wako unapoteza mahusiano na watu. Kwa kuna watoto ambao hawataki kuja kukutembelea kwa sababu mzee yule ni mkorofi, nitaenda pale tutagombana. Kuna watoto ambao hawataki kuja kukuona kwa sababu tukienda pale tutagombana na mzee. Kuna wajukuu ambao hawatamani kukaa kwako siku mbili. Kwa watakuja siku ya kwanza watakusikilizia sikilizia, kila saa unawagombeza, acha remote, usipige kelele, fanya hivi, fanya hivi. Kwa watoto nao wanatengeneza gap kati yako na wao. Hizi ni changamoto baadhi ambazo zinaweza kumfanya mzee kukosa utulivu. Katika upande wa ibada kuna swala la mabadiliko ya matukio mbalimbali. Sasa mzee huyu anaweza akawa anakwenda kwenye ibada lakini anatoka na dhambi zake. Anatoka bila kubarikiwa kwa sababu muda wote wa ibada alikuwa na manunguniko. Kuna vitu ambavyo anaviona kwake ni kero. Tuna kwaya zetu zingine zinajua kucheza na kukata viuno hapa, ambapo wewe maisha yako ya ibada ila kukera na unasema wakati wetu mbona vitu hivi vilikuwa havipo. Tukaja kwenye mahubiri, nikahubiri kwa sauti ya kuongea vitu haraka haraka, nikapiga na faya za haraka haraka. Wakati mwingine mzee haelewi, kwa hiyo anatoka kwenye ibada akiwa ana hasira. Sasa nipo leo mbele yako kwanza kubadilisha attitude, mtazamo, na pili nikimaliza nitamani uanze kutengeneza utamaduni wa kurelax. Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, uzee ni baraka. Kwa lazima wewe binafsi ufurahie uzee wako. Haijalishi huo uzee umekuja na staili ipi. Kuna uzee unaokuja na magonjwa. Kwa una umri lakini na magonjwa yanaambatana na wewe. Kuna umri ambao mzee anaingia akiwa na hofu kwa sababu ana dhambi ambazo hajazitengeneza, hajatubu, ana mambo ya siri. Kwa hiyo nafsi ya huyu mzee haina amani, haina utulivu kwa sababu ana mambo ndani ya moyo wake. Sasa tumesimama leo kusema na ninyi wazee, kwanza kukutia moyo kwamba hakikisha unamaliza mambo yako moyoni, usiwe na mizigo ambayo unatembea nayo kwenye maisha yako. Katika swala la kutubu na kutengeneza, haijalishi umri wa mtu, lakini huyu mtu lazima aambiwe kwamba kama kuna njia zako ambazo hazijakaa vizuri, zitengeneze, ukae salama na Mungu, lakini pia ukae salama na watu ambao wanakuzunguka. Nimesema jambo la pili kwamba uzee ni jambo la baraka. Jifunze kumshukuru Mungu kila siku, kila saa, kwamba amekupa siku za kuishi zilizo nyingi, na utafute kujua kwa bidii ni kwa nini ninaendelea kuishi. Uzee una fursa ya kutoa baraka kwa watoto. Unaweza kupata fursa ya kutoa baraka kwa walio chini ya umri wako. Lakini Mungu amekupa umri wa kuishi ili aone ni kwa kiwango gani pia unapata fursa za kuwabariki wengine na kuwasemea maneno ya baraka yatakayowainua na kuwasogeza katika maisha yao. Ndugu zangu, sisi ambao leo tunawakilisha kundi dogo la wazee, tunapata fursa za kukaa pamoja kama wazee ili kukumbushana mambo ya maandalizi ya kesho yetu. Hakuna mwenye kujua Nini kinakwenda kutokea kesho. Lakini haiwezekani ukawa mzee na bado ukaishi kihunihuni, ukaishi kihovyohovyo bila utaratibu. Lazima ujue kwamba katika siku za umri wangu jua linazama na siku zangu za kukaa duniani zinazidi kupungua. Hii inaweza ikawa ni habari mbaya, lakini ni habari muhimu ili ikusaidie wewe namna ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Lakini pia Mungu ana neema ya kukuongezea siku nyingine zaidi za kuishi kutokana na kile ambacho unakifanya, yaani maisha ya kumzalia Mungu matunda kuanzia kwa wajukuu na watu wanaokuzunguka katika familia yako. Kama tunakwenda pamoja, punga mkono wako namna hii. Nilikuwa nasema mambo ovyo ovyo hivi, lakini wewe chukua, kama wale wanaoandika andika yale yanaweza kukusaidia. Nilisema kitu, jambo la kwanza, furahia uzee wako na uishi namna hiyo. Lakini jambo la pili, nataka kusema uwe mtu mhalisia, kuwa realistic. Kama ni mzee, umri unakwenda, kubaliana na hali halisi kwamba mimi ni mzee, siku zinakwenda. Kwa kila unachokimiliki leo, kama ni mali na fedha na kitu chochote, ujue wakati unakuja ambapo utaachana navyo. Kwa punguza heka heka. Kuna wazee ambao mna heka heka nyingi mno, mna mapambano, bado mnapambana, sema mpaka nitakapokufa napambana. Hapana, relax. Punguza heka heka. Usisababishe migogoro kwenye familia yako ili uitishe vikao vya kusuluhisha, kwa sababu kwa umri unavyozidi kwenda, uwezo wako wa kupata mbinu za kusuluhisha zinazidi kupungua na kuwa dhaifu. Kubali kuwa halisia. Kubali kwamba unahitaji wakati mwingine kujiadjust, kujirekebisha, yani kubali hivyo. Wewe ni mbibi, unagombana na wajukuu mpaka unamchukia, unamuota kwamba unagombana na mjukuu mpaka unamuota kwenye ndoto. Hauna sababu ya kufanya mambo ya jinsi hiyo. Ishi maisha mepesi, maisha rahisi, tengeneza mahusiano yako mazuri na kila mtu kila wakati, ili tuweze kuwa na mapumziko katika habari za afya zetu. Nimesema kuna changamoto zilizopo ndani ya kanisa, kuna ambazo zipo katika jamii zetu na kuna ambazo zipo katika familia kipekee. Kanisani urelax, kuna vitu ambavyo havitakupeleka mbinguni huku kanisani, lakini ni vya kwetu, ni vya kiutamaduni. Wewe unaumwa, kiuno hakifanyi kazi tena, sijui nyonga, miguu. Kwani unajilazimisha kupiga magoti kuja kushiriki sakramenti? Nani aliyekuambia kwamba usipopiga magoti hautaenda mbinguni? Nani kakwambia? Tunaposhirikisha wakati mwingine unamuonea huruma. Yaani mtu anavyopambana kupiga magoti, unajiuliza sasa wakati wa kunyanyuka inakuwaje? Vitu vingine usijibebeshe vitu vizito vizito. Relax. Kubali kwamba mpango wa kupiga magoti. Mama Mzee, unanisikia eh? Ukifika huku kama miguu imekataa, basi simama. Wachungaji sisi tumefundishwa, tunajua hayo ya utunzaji wa watu kutokana na hali zao. Bwana asifiwe sana. Halo. Kwa hiyo usijitaabishe taabishe na vitu ambavyo havina umuhimu mkubwa sana. Umekuja kwenye ibada, ibada inakusumbua kwa sababu ya mahali ulipokaa. Spika inakupigia makelele, muite mzee wa kanisa, mwambie akusaidie ukae mahali pengine kwa sababu spika inakusumbua. Usijikaze kwenye ibada kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Hautakwenda mbinguni kwa sababu kwanza hiyo ibada tayari ishakuwa tatizo kwako kwa sababu ya hiyo spika. Amen. Tunawapongeza wachungaji ambao wamekubali kutii maono ya kanisa na maono ya Mungu kama hivi, kwamba anatengeneza utaratibu wa kuwa na ibada za namna hii. Ibada hizi zinakusaidia kupata utulivu zaidi, hautasikia drums zikipigwa hapo mangoma ngoma yanayokuvuruga. Nia na dhamira ni kwamba upate na wewe fursa ya kulisha moyo wako na akili yako ikae katika hali ya kuwa na furaha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nitasoma baadaye neno la Mungu ili kuhitimisha ninachojaribu kusema, lakini yapo mambo kadhaa muhimu ambayo katika umri huu wa uzee wetu ni lazima kukubali kwamba tupo kwenye maisha haya. Katika safari ya maisha ya mwanadamu, moja ya jambo muhimu sana ambalo anaweza kulifanya Ni kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi, kwamba una uwezo wa kuamua vitu kadha wa kadha. Kwanza, administration ya familia yako, una uwezo wa kutoa maelekezo na kufanya maamuzi. Hata tu habari ya chakula, una uwezo wa kufanya maamuzi, watu wanakula nini, watu wanafanyaje. Una uwezo wa kufanya maamuzi kwamba nyumbani kwangu watu mwisho kuingia hapa ni saa 1. Kwa hiyo watoto wako na wajukuu wanajua akiwa yuko posta saa 12 anakuwaza kwamba yule mzee nikishachelewa pale itakuwa ni balaa. Lakini lazima ufike mahali ukubali kwamba uzee unapoingia, nguvu yako ya kutawala na kutoa maamuzi inazidi kupotea. Usitumie nguvu kutaka kuimaintain, utapata kichaa. Relax. Kuna wakati unatakiwa kuacha mambo yaende yenyewe unavyoyaangalia na uwe na utulivu. Unapojiimarisha kutumia nguvu uwe kama ulivyokuwa zamani, unajiletea matatizo ya afya. Unaharibu uwezo wako, na wataalamu wa tiba wanasema unadhoofisha zile chembe-chembe za mwili wako zinazopambana na magonjwa katika mwili wako, unazidhoofisha. Kwa hiyo kubali kwamba kuna wakati ambao hautaweza tena kufanya maamuzi na kutoa maelekezo. Halo, mnaelewa ninachokisema? Kama unanielewa punga namna hii, nataka niwe najiridhisha, sije kawa nawapigia kelele watu ambao hawaelewi. Lazima ukubali kwamba uwezo wako wa kufanya maamuzi na kutoa maelekezo unapungua na unadhoofika, na lazima ifike mahali ukubaliane na hiyo hali. Ulivyokuwa unaheshimika ofisini ukiwa na miaka 45 mpaka 55, sivyo utakavyoheshimika ukishafika miaka 57 kwenda 60. Watakuita tu huyu bibi, huyu mzee, huyu bibi, huyu mzee, huyu bibi, huyu mzee, hajielewi. Afanya nini? Lazima ukubaliane na hayo mambo. Utasikia kwa masikio yako mazito mjukuu akisema huyu mzee simuelewi kabisa, huyu mzee asomeki. Usikasirike, relax, kwa sababu kwa ukweli inawezekana ukawa hausomeki na wewe hujui kwamba usomeki. Hello Profesa, punga mkono wako namna hii, chambua. Hiyo ndio hali halisi, kwamba kuna saa ambayo hueleweki. Wakikukataza usije kwenye kikao, wewe mzee pumzika, sisi tutamaliza. Elewa kwamba tayari hali ishakuwa tete, tulia. Ukianza kupambana kwamba wananidharau, hawaniheshimu, unajiletea shida za matatizo ya afya kwako wewe mwenyewe. Nitolee macho hivyo hivyo kwa sababu nakusaidia. Haleluya. Waache waamue, ridhika na maamuzi yao, waamini. Kama una ushauri wa tofauti, toa nafasi ya kutanguliza neno hilo kwamba nina jambo la kushauri, sio kuwapa maelekezo, kwa sababu watoto wako wa kike wa leo usichana wao ni tofauti na usichana wako wewe. Mnaishi kwenye dunia mbili tofauti. Wakati wewe ulikuwa hauwezi kukasafiri kutoka kijiji kimoja kwenda kingine bila kutoa taarifa, huyu wa kwako anaweza akaenda Ulaya na asikwambie kwamba amesafiri. Haya, chukua hiyo. Habari za kuonekana umepitwa na wakati, iruhusu nafsi yako kukubali. Yaani hivi vitu usijilazimishe kupambana, na pia na wewe usipambane sana kuonekana hujapitwa na wakati. Kwa hiyo na wewe vijana wakishona visuruali vya kubana, na wewe unawaambia nitafutie kama hii, kwa sababu na wewe uonekane hujapitwa na wakati. Achana na hivyo vitu, kwa sababu vinakuondolea heshima na hadhi yako kwenye jamii. Wewe unaumwa kichwa kutokana na matatizo yako mbalimbali, bado unataka kupeleka hicho kichwa saluni kiende kikawekwe kwenye mashine, utapata wazimu. Ninakushauri kwamba kubaliana na kwamba kuna mabadiliko, nyakati zimekuja ambazo lazima zitakuwa tofauti. Lakini lingine muhimu sana, jifunze kutulia. Kuna nyakati ambazo hauelewi mambo sawa sawa, na hiyo ni haki yako, kwamba kuna vitu vinaweza vikaongelewa lakini wewe ukavielewa kwa namna nyingine. Kwa hiyo unapotaka kuvizungumza utavizungumza katika mwelekeo mwingine lakini wenzako walipokuwa kwenye mazungumzo walizungumza katika mwelekeo mwingine. Narudia hii. Kuna wakati ambapo kutokana na umri wako tu, wala hakuna aliyekuloga, umri wako tu, kwamba kuna vitu ambavyo utakuwa unavielewa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ikifika mahali ukiambiwa mzee, hii kitu hujaielewa, acha kuwa mkali, relax, kwa sababu pia ukali ni ishara ya tatizo la afya ya akili. Kwa wewe relax, alafu jipe nafasi ueleweshwe tena polepole. Hata kama ni ngumu. Sasa tunapokuwa tunashirikishana kwenye mambo kama haya, lazima tukusaidie ili wewe ukae salama. Haiwezekani ukawa mbabu tu mkali mkali, ukiingia watu wanakukimbia, watu ni kwa sababu kuna vitu hujavielewa sawa sawa. Hata kama upende, nipungie tu namna hii ili niendelee kukuambia mengine. Wewe usinipungie, mimi nimekuja hapa kukufundisha, utaelewa tu kwa lazima lazima. Hello. Kuna swala la kujaliwa. Umri wenu wengi bado haujafikia kwenye hii, lakini as unavyokuwa watu wataanza kuacha kukujali. Na wanapoanza kuacha kukujali ni rahisi wewe kuanza kuingia katika vita vya kisaikolojia, kwa sababu utataka heshima ambayo watu hawatakujali. Yaani kwa jinsi ulivyoishi na watu ndivyo ambavyo watatengeneza pia namna ya kukaa mbali na wewe. Unasema mimi nilikuwa mkali, nilikuwa sijijui, au nilikuwa mkali, nilikuwa nanyoosha mambo. Kila kitu kina kiasi. Kwa hiyo matokeo yanapokuja uzeeni ni pale ambapo utaanza kuona watu hawakujali. Unapambana nayo kwenye familia, unapambana nayo kwenye sekta ya kawaida secular, ambapo unakwenda hospitali watu hawana habari na wewe. Unaenda hospitali watu wanakupa Panadol wakati wewe unaumwa haswa na unasikia hali yako sio nzuri, watu wanakupa dawa ambazo sio zenyewe, watu hawakujali. Unatoa taarifa kwamba una tatizo, watu hawakujali, hawana habari, unafanya shughuli zao. Usipambane na hizo hali. Nitakwambia baadaye mahali pa kitu cha kufanya, lakini usipambane na hizo hali. Lazima ujifunze kukubaliana na haya mambo. Vingine ni vya kawaida sana. Umri umeenda, mfumo wa mwili wako, uendeshaji na umeng'enyeshaji wa vyakula unabadilika. Sasa unakula nini katika uzee wako? Unakula nini? Bado unapambana na vyakula ambavyo vinakuongezea matatizo ya afya yako. Kisa mimi hata nikifa sawa tu. Hapana, unapaswa kufa kwa wakati wa Bwana, sio kufa kwa sababu ya uzembe wa kutamani kula vitu ambavyo ni hatari kwa maisha yako. Kwa sisi kama kanisa tunao wajibu wa kutoa sauti yetu kukuambia, kwa sababu tunachokiamini upo siku nyingi hivi na siku zijazo, kwa sababu kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako, aidha kwa ajili ya familia au mahali ulipooa au kuolewa au katika kanisa au katika jamii. Kuna kusudi la Mungu ambalo haujalikamilisha, na Mungu anatoa nafasi zaidi huyu mtu apate neema ya kukamilisha kusudi lake. Usijisahaulishe mbele za Mungu. Kama kuna dhambi uliifanya, usijisahaulishe, usijitoe ufahamu wa kusahau vitu. Kuna makosa ulimfanyia mtoto wako, ni mjukuu, ni mtu fulani, usijisahaulishe, kwa sababu hiyo hatia itakutafuna katika siku za uzee wako na itakuumiza. Ni muhimu kutengeneza amani na kutafuta kuwa na amani na watu wote. Biblia inasema na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hatamuona Bwana. Kuna swala la upweke. Yaani kama hujapita kwenye hiyo maisha, ni kwamba ujiandae kwamba kuna hali na nyakati zinakuja. Kuna nyakati za upweke. Utakuwa peke yako muda mrefu. Hata kama wajukuu akakununulia simu nzuri, haitaita hiyo simu wiki, mwezi, simu haiiti. Kwa mwisho wa siku utashangaa kumbe simu nimeisha na chaji, kwa sababu watu hawakupigii, huna mpango nao muda mrefu. Usipambane na jambo hilo la upweke kwa njia nyingine yoyote. Baadaye nitasema nini ambacho unaweza kufanya kikakuweka kuwa na afya katika moyo wako.
Kuna mambo yanayoambatana na umri wetu unavyozidi kusogea, aina kadhaa za magonjwa ambazo zingine zilitokana na uchaguzi wako, choice yako ya maisha ya kila siku. Kula, utaratibu mbaya wa chakula unaweza baadaye ukakuletea shida za magonjwa ambayo ni mambo uliyokosea mwenyewe, lakini haupasi kuishi kwenye majuto kwamba ulikosea mahali fulani. Hatari za kukosa usingizi. Unaishi katika nyakati ambazo una tatizo kubwa sana la usingizi. Ukilala saa 4, saa 5 hautapata usingizi. Usingizi unakuja kwenye saa 6:30 hivi na unalala nao mpaka saa 8, saa 9. Ikifika saa 9 ukiamka hautalala tena. Watu wa saikolojia wanasema una develop a body clock, kitu ambacho kinakutengeneza bila kuamshwa na mtu, unakuwa unaamka muda ule ule. Kwa wale ambao wanajaribu kutaka kufanya kazi za ziada, wanahangaishwa na uchovu baadaye kwa sababu hawakupata usingizi wa kutosha. Baadaye nitakwambia nini cha kufanya ili ujaribu kuboresha na kuweka afya yako vizuri. Katika taaluma ya utunzaji wa wazee tunafundishwa pia kwamba unapotaka kutoa elimu kwa wazee usitumie muda mrefu, kwa sababu baada ya muda mfupi wanaanza kuchoka na wanapoteza mtiririko wa kile ambacho ulikuwa unawafundisha. Kwa na mimi ninatamani nisitiririke zaidi ya haya kwa leo, lakini niseme mambo machache ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yako, ambacho kitakuwa ni majibu ya kila changamoto ambayo nimeitaja kwako unayoipitia. Kuwa na nafsi yenye uchungu, kuwa na hofu usiyojua inatoka wapi, kukosa usingizi, kukaa kwenye mandoto ya kutisha, kuishi katika maisha ambayo watu wengine hawajakuheshimu kwenye namna ya kutosha, kujisikia upweke, kupata hofu ya vile vitu unavyovimiliki na kuvitunza. Tunahitaji kufika mahali ambapo tunatunzwa na neno la Mungu, Mungu ambaye yeye ndiye ambaye ametupa siku nyingi za kuishi na yeye ndiye aliyetupa nafasi ya kuwepo hata katika ibada hii. Zaburi ya 27 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu la leo kwa ajili ya ibada hii maalum ya kwanza ya wazee katika ushirika huu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, ushirika wa Wazo Hill. Zaburi ya 27 mstari wa 4 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Amin. Ndugu zangu, neno la Mungu la muimbaji huyu wa Zaburi aliyepita kwenye changamoto mbalimbali za maisha, aliyeona maisha ya ujana na kuyafurahia, na sasa analiona jua likizama kwa maana ya umri wake, anatafakari na kuona katika maisha haya ninatafuta nini?
Kitu gani ninakitaka ili moyo wangu upate na amani? Kitu gani ninatafuta ili niwe na afya katika mifupa yangu? Kitu gani ninatafuta ili afya ya akili yangu iwe na utulivu? Kitu gani nakitafuta ili nafsi yangu ikae salama? Mwimbaji huyu akagundua ya kwamba lipo jambo moja ambalo analitafuta, lipo jambo moja ambalo analitaka, nalo si jambo jingine lakini kukaa na Bwana, kukaa miguuni pa Bwana, kukaa nyumbani kwa Bwana. Yapo mambo mawili yanayoonekana hapa. Jambo la kwanza ni huyu mtu kutafuta kwa bidii yeye mwenyewe kukaa nyumbani kwa Bwana. Lakini jambo la pili ni sitara ambayo yeye anasema ya kwamba Mungu atampa sitara, sitara bandani mwake. Na mimi ni maombi yangu kwenye ibada hii, wewe mzee, ipo sitara ya Mungu, ipo staha ambayo Mungu anafanya kwa ajili ya umri wako. Kumbuka daima kutafuta kwa bidii kukaa nyumbani kwa Bwana. Kukaa nyumbani kwa Bwana si swala tu la kuingia na kutoka kwenye ibada, lakini swala la kujihakikisha ya kwamba umeutengeneza moyo wako kuunganishwa na Mungu wako katika siku za uzee wako, ili moyo wako uwe na furaha na uishi kwa uangalifu, usikosane na mwanadamu, usikosane na Mungu, lakini Mungu aimarishe mifupa yako, aweke nguvu ndani ya moyo wako, ili ibada unazozifanya ziwe ibada zilizounganishwa na mbingu, ziwe ibada ambazo mikono yako itaachilia baraka na kinywa chako kitatangaza baraka kwa watu wengine. Mungu akikusitiri bandani kwake, upo salama, hautakaa na hofu ya mauti. Nasema na wale wazee ambao wakienda kwenye ibada za misiba, akisikia habari ya msiba wa mzee fulani, amani inamtoka, anaanza kuwaza na yeye itakuwaje. Akiingia kwenye ibada watu wanaaga, yeye anawaza hivi, ni mimi nikifa watakuja wengi hivi, itakuwaje? Watanipeleka kweli Moshi au watani? Uache hizo biashara kwa sababu sio za kwako. Maisha yako yamesitiriwa na Mungu endapo wewe utakaa nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Kwa katika ibada ya leo, ikiwa ni ibada yetu ya kwanza, nimesema chagua kukaa nyumbani kwa Bwana, chagua kwa bidii kutafuta kusitiriwa ndani ya banda la Mungu. Tafuta kwa bidii kukaa na kuuona uzuri wa Bwana katika maisha yako. Uzee uwe ni uzee wa furaha, uzee uliotawaliwa na ibada zinazoendelea ndani ya moyo wako, mzee ambaye Mungu wa mbinguni anakutumia kama chombo cha neema katikati ya jamii ambayo unaishi. Na hilo linawezekana pale ambapo moyo wako unaufungua na kuuacha kwa Bwana. Ndugu zangu, hii ni afya kwa ajili ya maisha yako. Hii ni afya kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Hii ni afya katika nchi uliopewa na Bwana Mungu wako. Na sisi kama kanisa ni wajibu wetu kuwafundisha wengine hawa wanaoishi na wazee kujua neema ya baraka za kuwatunza wazee, lakini wazee ambao nao walitimiza wajibu wao wakiwalea watoto na wajukuu wao katika moyo wa furaha na katika moyo wa kupenda. Ndugu zangu, ninyi wazee wa ushirika wa Wazo Hill, maono ya ibada hizi sio ninyi kuja tu hapa na kuhubiriwa, lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo mtapata fursa, kama mchungaji alivyosema, mtakaa kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa usisahau ya kwamba kama ulivyokuja duniani peke yako, utaondoka duniani peke yako, utakufa peke yako na utakwenda mbinguni peke yako. Kwa hiyo katika mazungumzo na mijadala inayoendelea, hakikisha unaitunza nafsi yako ili uwe salama na usijiingize katika mambo ambayo yatakuletea shida. Ni maombi yangu kwa Mungu, mchungaji pamoja na watumishi wa ushirika huu, kama ambavyo Mtume Paulo amesema kwa wachungaji vijana, akiandika katika barua zake kadhaa zilizoitwa na kutambulika kama barua za kichungaji, tunaitwa kuwalea wazee. Wazee wanaostahili kuheshimiwa wapewe heshima yao. Wazee wanaostahili Kupewa fursa za kuongoza wengine, wapewe fursa zao. Nao wazee wanaodumu katika dhambi uwakemee kwa nidhamu, uwaonye kwa nidhamu, uwasaidie kwa nidhamu, ili mwisho wazee waliopo mahali hapa waone ya kwamba wapo mahali salama, mahali ambapo Mungu amewaweka kwa kusudi la Mungu. Na mimi ni sala na ni maombi yangu kwa niaba ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ni wajibu wetu kuwa na ibada na taratibu za kutunza wazee, na wazee pia muwe tayari kumtumikia Mungu katika siku za uzee wenu, na kwamba bado una nafasi ya kuishi. Kuwa mzee haina maana ya kwamba ndio kufa. Kuwa mzee ni neema, kuwa mzee ni chombo ili Mungu aweze kukutumia kuwatangazia baraka watu wengine na kuwatakia mema watu wengine. Mungu alibariki neno lake, Mungu abariki mafundisho haya, naye kila mwenye masikio apate kuyasikia na kuyatunza, na maneno haya yakawe hazina katika maisha yako yote. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Nimesema kila changamoto inayosimama kwenye maisha yako, Biblia inaita siku za mabaya, lakini Mungu atakusitiri siku za mabaya, naye anaahidi ya kwamba utakaa bandani mwake, tena atakusitiri katika stara ya hema lake. Tusimame tunaoweza tafadhali. Mungu, wewe ni Mungu mwema. Leo hii umeanzisha jambo hili kubwa ambalo mbingu linazitazama, jambo la kuanzisha utaratibu wa kuweza kutunza na kusaidiana na wazee wetu kufurahia maisha yao ya uzee, wa kupata afya ya neno, lakini pia afya kwa maarifa ya kuishi hapa duniani. Ninaomba kwa ajili ya ushirika huu, endelea Bwana kuwatamia na kuweka baraka zako, wakaendelee kuwekeza katika mradi huu mkubwa na muhimu wa kuwatunza wazee hawa kwa uangalifu wote. Naomba kwa ajili ya mzee mmoja mmoja, kila mmoja na dunia yake na ulimwengu wake ambao anaupitia. Wewe ni Mungu mwema, umeahidi kwamba wote watakao kutafuta wewe na kuwa na hamu ya kukaa pamoja nawe hemani mwako, utawasitiri wakati wa mabaya, tena utawapa staha ndani ya banda na hema lako. Naomba kwa ajili ya kila mzee mmoja mmoja, endelea kumtengeneza, kumfinyanga, kwa kuwa wewe ndiwe muhunzi wa kweli na mfinyanzi wa kweli. Ufinyange maisha yao ili wakae katika njia yako, wakakufurahie wewe katika nyakati za uzee wao. Hofu za magonjwa na madawa, hofu mbalimbali katika maisha yao, wasaidie kuwa na neema ya kujua kwamba wewe Bwana umeahidi neno lako ni amini na kweli, utawasitiri bandani mwako, tena utawapa staha ndani ya hema yako. Tubariki sote ili Bwana maono haya yakapate kukua na kuendelea, na kanisa lako hapa duniani likatimize wajibu wako wewe Mungu uliotupa wa kuwafikia na kuwatendea mema. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Tukae tafadhali. Mungu atubariki sisi sote na atupe neema ya kutunza na kushika haya yote kwa utukufu wake, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo amezungumza na mioyo yetu, neno la kuendelea kutuponya na kutuandaa kwa ajili ya maisha haya. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Dani Sendolo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupokee ujumbe huo wa neno kwa makofi mengi, na yale matatu ya utakatifu nayo ni Mungu akubariki sana mchungaji. Ni mambo mengi ameyatamka ambayo mimi siwezi kuyarudia, lakini naamini kila mmoja amesikia. Kama nilivyosema, tutaendelea kuwa na ibada hizi kwa kadri tutakavyokuwa tunatangaziana, ili mioyo yetu iendelee kuandaliwa, iendelee kufarijiwa, ili tuendelee kuona nguvu kuishi nyumbani mwa Bwana kama alivyotukumbusha kwa Zaburi ile ya 27:4 na 5. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hemani mwake, laja atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya na kuniinua katika mwamba ulio juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuendelee kukamata hayo ambayo amesema nasi kwa ufundi mkubwa, nikiamini yataendelea kuwa dawa na nguzo kwa ajili ya uzee wetu, ili ukaendelee kuwa uzee ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hii tutaimba 287, haya e moyo wangu imba kwa furaha. Wakati huo familia ya Victor Lialo watasogea hapa mbele. Haya e moyo imba kwa furaha, umwimbie mbingu na dunia, atukuzwaye pote, umsifu na wewe kwa nguvu. Niombe kanisa simame. Zaburi ni ile Zaburi ya 37 mstari wa 23 mpaka ule wa 25. Sema, hatua za mtu zaimalishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana umshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu, litukuzwe na lihimidiwe jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya familia hii ya Victor Lialo waliosogea mbele zako kukushukuru kwa sababu baba yao Victor Lialo ametimiza miaka ile 50, naye ametamani kusogea mbele zako kusema asante kwa sababu hatua zake zote zililindwa na wewe, zikategemezwa mikononi mwako. Naye anakili neno lako ya kwamba ndiye liyesema kwa neno lako kwamba alikuwa ni kijana na sasa ni mzee, lakini neno analolikumbuka ni moja tu, Hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake landalanda mitaani na kuomba. Mesogea kukushukuru, maana ameziona fadhili zako zilizoambatana pamoja naye kwa miaka yote 50. Baba, pokea shukurani hizi za moyo wake, ipokee na sadaka yeye na nyumba yake yote waliokushukuru, na fadhili zako zisizokoma ziambatane pamoja nao. Kayabariki malango ya nyumba yao, kabariki uzao wake, na ukabariki maisha yake yote, wala ukame usitamkwe kwake, lakini wakati wote ukamnyeshee mvua ya baraka yeye na kwa uzao wake wote. Na ukaribariki na kanisa zima wanaokuja kwako, wazee wetu hawa na kila mmoja kwa sadaka ya kushukuru. Leo ikiwa ni siku ya kwanza kwa ibada hizi za wazee, ninawasogeza kila mmoja madhabahuni pako kwa sadaka. Pokea sadaka hizi Mungu, kambariki kila mmoja, uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana awaangazie uso wake na awafadhili. Na Bwana wainulie uso wake awape amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Si Mungu awabariki. Niombe mketi kule nyuma. Mungu awabariki sana, na Mungu aendelee kuwatunza, na Mungu aendelee kuwalinda. Aubariki msimu mpya wa mwaka mwingine tena wa 51 kwa neema yake. Amen. Si wataweka sadaka na kisha na sisi wengine wote tutakabidhi ile sadaka yetu ya shukurani kwa ajili ya neno na shukurani kwa ajili ya ibada ambayo Mungu ametupa kwa neema. Tutaendelea fungu lile la pili ni 257. Fungu lile la pili tunapokabidhi sadaka zetu. Amen. Mungu wake ndiye Mungu wetu, ukimchagua yeye una fungu jema, unacho kitu chema, umepata mali, moyo utaku, shida zitakwisha. Ni mwenye nguvu nyingi, ana amshindaye, kwa hekima auma vyote ni ajabu. Misitu na mabonde, milima, mashamba, vilivyo bahari, wanyama porini. Ana mizungu mingi kuponya wanawe, anawapa riziki hata siku za njaa. Wenye chakula haba, wamnyene hata nana wafungua. Mashangilio yote hayamkosi yeye, ni Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilitamka wakati ule ninazungumza, kasema leo ni siku ya kwanza ambayo tumeanza ibada za namna hii na tutakuwa nazo mara kadhaa, na nikasema tutaendelea kuboresha kuona kwamba panakuwa mahali sahihi kwa ajili ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni siku ya kwanza na ni ibada za kipekee, ninaamini kwenu kutakuwa na itikio. Nitatamani mama zetu wawili watazungumza na baba zetu wawili watazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Neno utakalozungumza ni itikio la ibada yetu ya leo. Hata ukiniambia mchungaji tunafikiri tusiendelee, nitapokea. Lakini naamini ni mahali sahihi, na labda niulize wangapi wamebarikiwa kwenye ibada ya leo. Oh, amen. Basi nikaribishe mama zangu wawili kwa neno la itikio. Karibuni. Amani hapa yeyote aliyeshiriki kwa namna alivyoguswa, ninaomba mama zangu wawili nisikie neno kutoka kwenu. Karibuni. Na yule wa pili aendelee kusogea tu, anapomaliza tunampa maiki na mwingine. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha siku ya leo sana kwa sababu ya kukumbukwa sisi wazee. Kwa kweli ni jambo zuri la kumtukuza Mungu tukiwa wazee. Hata kama ulikuwa mtoto unamtukuza Mungu, lakini ukifika wakati wa uzee unatakiwa ujitahidi sana. Maana uzee una changamoto nyingi kama ambavyo mchungaji alisema kwamba saa nyingine uzee unaweza ukawa na hasira, watoto wakikuuzi, unaweza ukacheza na wajukuu wakakuuzi, lakini pia ukicheza na wajukuu wakikuuzi inabidi uwavumilie kwa sababu na wewe ulikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendana nao, tunacheza nao, na inapofika wakati wa uzee basi tuvumilie na tumuombe Mungu hekima ili tuweze kumaliza mwendo wetu salama. Maana tukikaa katika nyumba ya Mungu, hata siku ile ya kwenda au tuseme ya kufa, utakuwa umeondoka mikononi salama, mikono ya Mungu. Utaenda kupumzika, utakwenda ukiwa na uhakika na ujasiri kwamba kazi uliyoifanya hapa duniani sio ya bure. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hili ambalo mchungaji ametufikiria sisi wazee. Mimi mara nyingi huwa nilikuwa naimba kwaya, lakini napenda kusema siku ya leo kwamba huwa sipendi kuimba kwaya usiku. Nachoka usiku. Nikifanya kazi za mchana, ikifika saa hizi nimeshachoka. Kwa hiyo leo mchungaji ametufafanulia vizuri. Kwa hiyo hata ninapokaa nyumbani, mimi kazi yangu ni kuwaombea wanakwaya wenzangu, wale vijana wasonge mbele, nikiwatia moyo kwa kuwaombea. Naomba hayo machache mmeyapokea. Amen.
Nashukuru Mungu akubariki kwa neno hili zuri la itikio. Bado mama mmoja, karibu. Natamani kusikia.
Takatifu Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kutuletea mchungaji Kiporozwa mwanangu. Ninakushukuru sana kwa sababu mambo yote mchungaji wetu aliyoongea yako kwenye familia yetu. Tunakushukuru sana. Hakuna atakayesema kuwa yote baba aliyosema hajayapata, ni uongo. Kwa hiyo mchungaji, endelea kututafutia siku kama hizi, na mchungaji huyu azidi kuja kutuhubiri. Asante baba.
Nashukuru, ninapokea. Mungu awabariki sana na nishukuru Nimepokea shukurani nyingi kutoka kwa mama zetu na shukurani zinazolenga kile ambacho kimeachiliwa kwetu, na nimepokea shukurani zenye ushauri nyingi kutoka kwa wazee wetu na vitu vingi naamini. Na nimesema leo ni siku ya uzinduzi, ni ibada ya kwanza. Tutaendelea kuboresha kulingana na uhitaji, lakini na namna ambayo tutaona vyema ili muweze kukua mnakuja mahali ambapo mioyo yenu inaburudika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuendelea kupafanya hapa kuwa mahali sahihi kwa ajili yenu, na ninatamani paendelee kuwa mahali sahihi kwa ajili yenu. Nina uhakika mchungaji, hii ibada ni ya kwanza kwa diocese. Sina hakika kama kuna mahali pengine wamefanya, lakini na uhakika ni ya kwanza kwa diocese. Hata jana nilikuwa nazungumza na watu wa Upendo, wakanipigia, tunasikia mna uzinduzi wa ibada ya baraka kweli, tunatamani kuwepo lakini tumekwama, lakini tunaomba irushwe kwenye YouTube ili tuipate kule, hata kwenye taarifa zetu za jioni tuweze kuitamka. Kaambia amen, mtaipata kwa sababu ni ya mfano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shukuru kwa ushauri wowote ambao tunaupokea, tutaendelea kuufanyia kazi ili hapa paendelee kuwa mahali pa baraka kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini sijaacha neno kwenye haya, lakini nimejibu neno hilo. Vitu vingi tutaendelea kuviboresha. Leo tumekuwa na ibada tu, lakini huko mbele kama nilivyosema tutaendelea kuwa na sessions mbalimbali za mazungumzo. Wakati ambapo tunajikuta tunalazimika kuwa na mazungumzo ya pamoja, tutazungumza kwa pamoja. Wakati ambapo tutawajibika kugawanyika ili kila watu wawe na eneo la kwao, wawe na mazungumzo ya kwao, tutafanya hivyo kulingana na namna ambavyo hiyo siku tumeiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atubariki sana. Amen. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndio heshima yangu. Tuombe matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Naiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Naombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni, pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Takatifu na Mungu wetu, tunaendelea kushukuru kwa ajili ya wazee ambao umewakusanya nyumbani mwako leo na ukawalisha kwa neno lako la maarifa ili kuutunza uzee wao. Sante kwa ajili ya mchungaji Dani Sendolo uliyeweka ufahamu ndani mwake akasema na kusanyiko la wazee wetu hawa. Nasi tunanyenyekea mbele zako tukiendelea kuomba. Endelea kutunza na kulitunza kundi hili. Walio wadhaifu katika afya zao kawatie nguvu, kama vile Daudi alivyosema mbele zako, umekuwa ni Mungu wake kwa miaka yote, hata katika uzee wa mvi Baba usimwache. Ninawakabidhi wazee hawa wote mikononi mwako, uwatamie, watunze, wachunge, na zaidi endelea kulifanya kanisa kwa mahali sahihi ambapo atatunza maisha ya wazee hawa, ili waendelee kuona uwepo wao katika dunia hii ya kwamba ni kusudi lako, nao ni kazi ya mikono yako. Utujalie sisi sote tuendelee kushuhudia utukufu wako mwema. Baba, tujalie haya kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu, maana sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Kristo Yesu Mwokozi wetu anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawapeleka ninyi. Pokeeni nyote baraka za Mungu, ninyi mnaomcha na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akujalie amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.